Yes, bana, baada ya dakika 90 za marudiano Young Africans dhidi ya Al Ahly kutamatika katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Young Africans wakiondoka na alama moja, Al Ahly wakiondoka na alama moja, sare tasa ya bao 1-1. Mabao yamefungwa kwa upande wa Young Africans, mlinzi wa kati Ibrahim Abdullah Bacca, lakini pia kwa upande wa Ahly bao limefungwa na kiungo wa kati Aliou Dieng, raia wa Mali, akisawazisha na kuweka mizani level. Utofauti wa mchezo unakuja wapi? Young Africans baada ya kupata bao dakika za nyongeza za kwenda mapumziko walibadilika, lakini Al Ahly wao baada ya kufungwa waliamua kufunguka zaidi, na baada ya kupata bao pia walibadilika. Tunaye mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael akichambua vipi amezitazama dakika 90, wapi Young Africans walifeli mpaka kupoteza alama zote tatu nyumbani mpaka kuja kuambulia sare. Ni kipi ambacho kimeiangusha Young Africans? Hans Rafael yeye amerusha mzigo wa lawama kwa mchezaji Chadrack Boka. Naomba kunukuu kile ambacho amekizungumza Hans Rafael kwamba naweza kutumia neno moja tu, leo Boka ameikosti timu. Huku kwenye CAF hakuna chumba cha makosa ya aina ile. Unapofanya mistake yoyote basi ni lazima utaadhibiwa haraka na iwezekanavyo. And yes, tatizo ambalo limezalishwa na Chadrack Boka ndilo tatizo ambalo limekwenda kuzaa bao kwa upande wa Al Ahly. Tuambie, yes, kama ambavyo anazungumza Hans Rafael ya kwamba Boka leo ameikosti Young Africans, ni kweli ama si kweli? Ni timu nzima au tukubali kwamba quality ya Al Ahly, tuheshimu mpinzani ambaye amecheza naye Young Africans, lakini pia tuheshimu namna ambavyo Young Africans wamecheza. Yes, baada ya hapo Hans Rafael alitupa pia maua kwa mchezaji mlinzi wakati wa Young Africans kwa performance bora na superb kabisa. Akizungumza, tuchukue dakika chache kuzungumzia kiwango bora cha Bakari Nondo Mwamnyeto. Jamaa amerudi upya, utulivu, passing, utawala hewani, uongozi na timing ya kufika kwenye matukio. Absolute superb. Nondo anaifanya safu ya ulinzi ya Young Africans kuwa imara sana, yupo kwenye kiwango cha pekee tangu alipotoka AFCON. Yes, Bakari Nondo Mwamnyeto ameonyesha kiwango bora sana kiasi ya kwamba mwalimu ameendelea kumwamini katika kikosi cha kwanza. Panga pangua kwa sasa kikosi cha Young Africans, labda uamue kumpumzisha kwamba kutokana na tempa ya game, aina ya mchezo ambao wanacheza nayo, lakini pale Young Africans kwa sasa huwezi kumwacha Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto akisubiria kunako mbao ndefu, ukiwaanzisha walinzi wawili Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job ambao pia viwango vyao pamoja wanacheza wote watatu, hakuna ambaye anaonesha kiwango chake kiko chini. Hapa ndipo ilipo vita, na siku zote wanakwambia kukaa nje ni kujifunza na kucheza ndani ni kuonesha kile ambacho kilikufanya ukavaa jezi kubwa timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans. Lakini hatukiishia hapo, tukatazame kiwango cha Pacome Zouzoua. Ni yes, Pacome amerejea, maana hapa katikati watu wamezungumza kwamba Pacome kwa sasa anaiferisha timu kulingana na performance yake. Leo tumemtazama dakika zote 90, Pacome Zouzoua ametengeneza bao, lakini amekuwa na mchango mkubwa kwenye masafu ya ushambuliaji Young Africans. Tangazo kwa mabeki wote wa ligi kuu ya NBC, Pacome Zouzoua ameanza ile tabia yake ya kuja kuombea mali katikati ya mabeki, wakati anakuja kama namba 6, anachukua kama namba 8 na akipanda juu kama namba 10 ya mpira, na ukisahau anaokota mali kwenye kitengo cha force number 9. Ndugu mabeki, muda wa kula mshahara na posho wa halali umefika sasa, ndio muda wa kucheza mpira bila kushawishiwa umefika. Ni Pacome Zouzoua huyo. Masifa yote hayo yanatoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania Farhan Kahamu akitupia maua kuhusu kiwango ambacho leo hii Pacome Zouzoua ameonyesha, na amewakumbusha walinzi wa katikati ya kwamba Pacome Zouzoua sasa amerejea katika kiwango